Miongoni mwa amani ya nchi hii, kanisa na msikiti wako ubavu kwa ubavu. Hakuna dini iliyokuja inayotaka vita. Ukisoma Bible, ukisoma Qurani, yote ni amani.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Tuko na shekhe wetu, mzee wetu, lakini pia moja kati ya jambo kubwa ambalo katika zama hizi tuko nazo ni busara zake. Imekuwa ikitunufaisha sana, hususan sisi vijana ambao tumekuwa tukizitilia mkazo na kuzifuata. Naam, shekhe wetu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pongezi sana kwako kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Nashukuru kama ikiwa ni mnaiona iko hivyo, lakini namuomba Mungu anisaidie zaidi.
Amin. Naam, shekhe, kuna kitu ambacho tumeona katika miaka tunasema katika miezi ya hivi karibuni umekuwa ukikisisitiza sana na sijajua ni kwa nini, angalau kidogo tupate mafuhumu ya kiundani zaidi. Swala lenyewe ni kwamba umekuwa ukisisitiza sana Waislamu kuchukua fomu, tusikae nyuma nyuma. Inapotokea fursa kwenda kupata nafasi ya kuongoza kwenye jamii, kwenye serikali na nafasi nyingine tuende. Kuna siri gani hapa sisi kusukumiziwa katika mambo kama haya?
Siri ni kwamba mimi nimepata kuwasikia Waislamu mara nyingi wamekuwa wakinungunika kwamba sisi hivi, sisi hivi, sisi hivi. Lakini baadaye nikawa nawaona pamoja wananungunika hivyo, lakini wao wako nyuma katika kushiriki mambo ya nchi yao, wako nyuma. Mimi kama kiongozi wao lazima niwakumbushe kwamba msikae mnanungunika wala unakaa unalalamika. Hapana, shiriki yale ambayo yote ni halali katika nchi kushiriki. Kwa mujibu wa desturi na taratibu za nchi, watu wote wanaruhusiwa kushiriki katika harakati za uchaguzi, kuanzia kuchukua fomu na mpaka kampeni mpaka mwisho, ambapo na wewe na ile ukibahatika umechaguliwa, unakuwa uko katika eneo la maamuzi. Unaona hivyo? Ukiwa diwani utakusanyika na madiwani wenzio kuamua linalotakiwa kuamuliwa. Sasa kutokea pale wananchi walio nyuma yako watapata nusura kupitia kwako, kwa sababu lile wasilolitaka inabidi wakwambie wewe kwamba bwana, tusemee huko jambo fulani. Sasa kama Waislamu hawana wawakilishi huko, yale wasiyotaka yatasemwa na nani? Itakuwa nani hii? Alafu isitoshe yale wanayotaka watayapataje ikiwa hakuna mtu wa kusemea? Kwa sababu serikali uongozi wa dini, uongozi wa juu hawezi ukaona mambo yote huko, kuna wawakilishi wake chini huko, wakiwemo madisi hao madiwani, wabunge. Unaona? Sasa nyie ikiwa mambo hayo mmewaachia watu wengine, watu wengine wataona kwamba nyinyi mmetosheka. Unaona? Lakini unapokuwa jambo fulani linakukera, hutaki, kuna makelele ya hatulali kwa mfano, makelele ya ovyo, utalalamikia wapi? Kwa sababu mwingine anapiga makelele lakini ana leseni ya kupiga mziki mpaka saa kadha kadha, leseni anayo. Sasa wewe unamtaka kumlalamikia mwenye leseni, utamlalamikia hivi kienyeji? Haiwezekani. Lazima umlalamikie kwa kufuata sheria. Na sheria, kufuata sheria maana yake ni kwamba unakwenda kwa yule ambaye anaweza kuizungumzia hiyo hoja katika vikao rasmi ambavyo wewe hufiki, raia wa kawaida. Unaona? Mimi nitafika lini kikao cha baraza la mawaziri? Lini nitaingia bungeni? Lazima nifuate taratibu za kuwa mbunge kwanza, halafu nitakuwa kule katika eneo la kutunga sheria. Hata madiwani wanatunga sheria ndogo ndogo, lakini ukitunga sheria ndogo ndogo, wakati mwingine unaweza kusema sheria ya kufuga nguruwe hapa inataka ipitishwe. Unaona katika mtaa wenu ambao mnaishi Waislamu watupu, lakini kaja mwekezaji anataka kufuga nguruwe, hakuna wa kukataza, hakuna wa kupinga. Kwa sababu ya nini? Nyie hampo. Unajua kuna vitu sisi katika kidini hatuvikubali. Katika mtaa ambao wanaishi Waislamu asilimia kubwa, alafu hapa unauzwa kitimoto, hapa inauzwa kitimoto, tutaridhika sisi? Lakini kama huridhiki, lakini kuna utaratibu wa kusema haturidhiki. Utaratibu wa kisheria wa usalama na amani ni ule kuwa yupo mtu wa kumlalamikia kwa mujibu wa kanuni na sheria.
Naam, shekhe, zama zetu hizi sasa hivi Tumekuwa tuna wimbo mkubwa wa amani, uzalendo katika taifa letu, na hususan inapofikia katika kipindi kama hiki cha uchaguzi mkuu. Turudishe miaka ya nyuma kidogo, zama zenu hali ilikuwa ni kama hivi? Mnapofikia katika vipindi kama hivi huwa tunaimba sana nyimbo kama hizi, na kama ilikuwa ni tofauti, tatizo ni nini? Sisi wa sasa tumekosa uzalendo.
Tunakotoka tulikuwa na chama kimoja tu, unasikia bana, na mgombea urais ni mmoja tu, ndio au hapana, ndio huyo huyo. Wewe ukisema hapana, ndio, hatimaye ni huyo huyo. Na kulikuwa hakuna ishara wala viashiria vya kuvunjika kwa amani. Wakati ule taifa letu liko changa, bado jipya, na baba wa taifa yupo, aliweza kudhibiti sana sana haya mambo ya viashiria hii na nini. Sasa hivi ni vyama vingi, ni wakati wa vyama vingi na wakati unaoimbwa demokrasia. Sasa na wengine wanataka demokrasia ya uhuru ambao usiokuwa na mipaka, na uhuru usiokuwa na mipaka ni chanzo cha kuvunjika kwa amani na utulivu. Ndio maana sisi viongozi wa dini kwa sasa, kwa kutahadhari hao ambao wengine hii demokrasia yenyewe wameitafsiri vibaya. Wengine wametafsiri demokrasia maana amtukane rais anavyotaka, amtukane hivi, aseme ovyo ovyo. Wakati si wewe ukimtukana rais, sisi hujatuletea maendeleo. Unaona hivyo? Hakuna maendeleo tutakayopata sisi wala tija tutakayopata sisi wakati wewe unamtukana kiongozi wa nchi. Unaona, au unamkejeli au unamwambia maneno, au mwingine kuna hizi tume za haki za binadamu zinatoka nje huko zinaingia mpaka nchini kwetu. Unaona? Hawa hakuna wanachokileta, wale wanataka kuvunja hii amani ambayo ipo hapa, na kila mwenye neema anakuwa na mahasidi wake. Sasa sisi tuna neema ya amani na utulivu, mahasidi wapo wanatuonea choyo, wanatuonea roho mbaya, wanaona tabu sisi tuna nini. Alafu isitoshe kuna wale wafanyabiashara wa silaha wa nje huko. Unaona hivyo? Nchi zikitulia wao hawatofanya biashara zao, watu wapigane, wao ndio wanawauzia silaha. Sasa hilo kwa sisi hapa tumeligundua, hatutaki. Hatutaki sisi kuuziwa silaha tuane wenyewe kwa wenyewe kwa kisingizio chochote, si kwa udini wala kwa nini. Sisi hapa kila mmoja na dini yake na kila mmoja anaabudu kupitia imani aliyoiteua yeye mwenyewe kwa amani na utulivu. Na ndio maana unaweza kupita Dar es Salaam saa nyingine unakuta msikiti na kanisa ukuta mmoja pale Keko, simpita pale. Sasa ushasikia pale kuna ugomvi ngumi, au huko wanasali na huko wanasali. Yaani ile ni mfano, wewe inabidi wewe TV ya Aywa yende ikachukue picha ile pale Keko pale kwamba miongoni mwa amani ya nchi hii kanisa na msikiti wako ubavu kwa ubavu, hawahuku wanafanya ibada na hapajazuka ngumi. Unasikia bwana? Watu wengine lile haliwezekani katika nchi nyingine kwa kanisa na msikiti uwe uko ubavu kwa ubavu. Katika nchi nyingine haiwezekani, lazima kutakuwa na mgogoro tu. Lakini sisi pale najua ilitaka wengine wasiokuwa na akili wakitaka kuanzisha rabsha pale, lakini sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, hawa wanaabudu na hawa wanaabudu ukuta mmoja. Unaona hivyo? Tunakaa wapangaji wetu au wapangaji katika nyumba moja, hawa Wakristo hawa Waislamu. Unaona, huyu huko anaimba nyimbo zake za dini ya Kikristo na huyu huko anaimba kasida zake za Kiislamu. Unaona hivyo? Wote si wanamsifu Mungu tu, isipokuwa tunamwambia akizidisha kelele sauti ambayo mpaka tafanya sisi hatulali, tunamwambia bwana, mimi nataka kulala bwana. Na hiyo wala haina tena, unamwambia naomba tulale, tunaomba. Lugha yetu hiyo, lugha ya kistaarabu kabisa. Sasa ndio maana tumelazimika, hili jambo ni la lazima tupige kelele kwa hali ya juu sana kuhakikisha, tufanye juhudi za juu kabisa kuhakikisha hii amani tulio nayo inaendelea kuwepo, na ndio ambayo tunatakiwa tuwarithishe watoto wetu na wajukuu zetu na wajukuu zetu mpaka mwisho wa kiyama. Amani Tanzania, kama jina lake Tanzania, Dar es Salaam ni nyumba ya amani. Sasa isiwe tena Dar es Salaam alafu Darul Harbi, nyumba ya amani. Ndio maana tunashughulika na hilo sana sana. Sasa hapa katika uchaguzi hapo unaona nini, ndio maana tumezidisha sauti zaidi, kwa sababu wengine huwa hawaridhiki na kanuni, hata kama wakati wa kuweka kanuni hizo alikuwepo.
Lakini sasa wakati zinatekelezwa hizo kanuni, yeye anaona sivyo. Unaona, anaanzisha kelele. Unaona, na yuko tayari anataka aingie barabarani aanze kuchoma mipira ya gari. Kwa lipi wakati hizi kanuni na wewe ulikuwepo? Mtu mwingine chama chake kina wabunge wengi kule bungeni. Badala ya kusemea kule bungeni, anataka asemee barabarani na kuchoma mapira, kuchoma moto mapira ya gari. Unaona? Sasa ile hatukubali mizali wawakilishi tunao. Sisi hatujali kwamba vyama vingine vikapata wawakilishi nao, ili kama kuna wanataka kuikosoa serikali waikosoe kupitia sheria na kanuni. Unaona hiyo? Sio kwamba serikali labda, mimi si msemaji wa serikali, lakini naamini kwamba serikali sio kwamba inakataa kukosolewa. Serikali inakataa kutukanwa, na muungwana yote hakubali kutukanwa. Usimtukane rais, lakini kama unaliona kwamba rais ile alikosea, unayo haki ya kusema tu, sema tu. Unaona, sema, lakini sema kwa adabu, kwa sababu ni kiongozi. Alafu isitoshe watu tuna utamaduni wa kuheshimiana. Sasa ukiwa unamtukana ndio utamaduni wetu. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo tunataka tuishi na utamaduni wetu. Kila nchi ina desturi zake na tamaduni zake. Utamaduni wa Tanzania sisi, kitu unachotaka unanunua kwa hela yako, lakini unasema naomba chai, unakwenda mkahawa, naomba chai, unakwenda dukani, naomba mkate. Sio unaomba bure, utanunua. Lakini lugha ni lugha ya kuomba. Unaona? Sasa wengine hiyo kwao huko hawakuizoea. Na ndio maana wengine hashaki mueradhi, hata hiyo namna ya kumpenda mkewe mpaka amuumize miguu. Sasa hiyo lakini sasa hiyo iko sehemu ndogo ambayo wala hatutaki ikunjuke. Sisi tunataka tuishi hivi kwa amani na utulivu. Tunafanya mikutano ya dini, tunafanya mikutano ya kijamii, tunafanya hivi, mpirani tunakwenda mpirani, tunarudi kwa amani na utulivu. Unasikia sana? Basi ndio tunavyotaka tufanye mambo yetu kwa hilo. Ili lengo ni kujenga hii nchi. Unaona, lengo la mwisho ni kujenga hii nchi. Tuna wajibu wa kuijenga nchi yetu, na huwezi ukajenga nchi yako kwenye moto. Lazima kuwe na amani na utulivu, ndio utajenga nchi. Nchi zote zilizoendelea wamejenga nchi zao katika kivuli cha amani. Sasa mtu anayekuchochea mpigane, maana yake hataki nyinyi mpate maendeleo katika nchi yenu. Ila hela zenu azichukue yeye, anakupeni silaha, na silaha ukiifyatua haina macho, ndugu yako, dada yako, yani kule inakokwenda kokote mpaka mwisho wa nguvu zake. Sasa mambo hayo sisi hatuwezi kuridhika nayo. Hii ni maana yake.
Naam, neno lako sasa ikiwa ni kama moja kati ya utekelezaji wa jukumu la kuilinda hii amani kwa viongozi wa taasisi mbalimbali, lakini pia kwa viongozi wa dini tuliokuwa nao hapa, hususan dini ya Kiislamu.
Wallahi mimi nawahimiza viongozi wenzangu katika dini ya Kiislamu na hata viongozi wenzangu katika dini nyingine. Hii nchi ni yetu sote. Hii nchi ni yetu sote, tuko katika nyumba moja. Watanzania ni familia moja. Ndio maana leo unaweza kukuta wamekaa Wakristo pale, unasema asalamu alaikum, na Wakristo wakipita kwa wanakuambia asalamu alaikum. Katika mikutano yetu Bwana Yesu asifiwe. Unaona, na wanaitikia watu wote neno hilo, wala hakuna anayesema mimi hamna, wote wanaitikia salamu hiyo. Unasikia bwana? Kwa sababu ndivyo tulivyoelewana. Unaona? Kwa hiyo sisi watu wa dini, viongozi wa dini, tuchukue nafasi yetu kuhakikisha dini yote ni amani. Hakuna dini iliyokuja inayotaka vita. Ukisoma Bible, ukisoma Qur'ani, yote ni amani. Sasa ukikuta mtu, kwa mfano, ukimkuta Muislamu kiongozi wa dini ya Kiislamu anamchukia Mkristo, chuki sio kwa sababu, ujue kwamba huyu hajui dini yake. Huyu hajui dini. Akijua dini hawezi kumchukia asiyekuwa Muislamu, hawezi kumchukia, bali atakuwa anampenda na muonea huruma. Unasikia bana? Kwa sababu ya nini? Mwisho wewe si unataka umshawishi aje katika dini yako, utamshawishi huku unamchukia? Itawezekana? Ikiwa mwanao Unataka umpasue jipu na wewe una uhakika jipu hili huyu halali, unatumia nguvu au unatumia upole? Na pengine unampeleka hospitali, unampiga sindano ya ganzi ili upasue jipu. Yeye mwenyewe anaridhika, yule mtoto haridhiki, lakini ukimwacha atalemaa. Sasa wengine hawaridhiki haya tunayoyasema, lakini tukiwaacha watalemaa. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazito hayo ambayo tumeyapata kutoka kwa shekhe wetu, mlezi wetu wa kiroho, Shekhe Hamid Masudi wa Jongo amezungumza hayo. Inshallah, hii ni Aywa TV, endelea kuwa nasi kwa mengi zaidi. Ulimwengu Kiganjani.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.